Kuna kubwa ambalo linapigiwa kelele. Tambwe, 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 Tambwe. Hamisi, Tambwe, Hamisi.
Ila sio ndugu yangu.
Hamisi vipi?
Sio ndugu yangu.
Mambo yanaendaje?
Yaani yeye ni Hamisi.
Kuna Hamisi wengi.
Yeye ni Hamisi, mimi ni Hamisi.
Subiri. Kuna Hamisi wengi. Hamisi, Hamisi, mtoto ukisema Hamisi, haya hataelewi. Yaani Hamisi. Kuna Hamisi Ntelekwa, kuna Hamisi Lusamwa, au kuna Babalao Hamisi Tambwe.
Yule ni Hamisi Tambwe.
Tambwe. Mrundi.
Yeah.
Bana, sasa uongozi wa klabu ya Yanga, swala kufungiwa kila mtu anajua. Kila mtu anajua, liko wazi kabisa. Miaka mitatu pam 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 pam, hamna kusajili.
No, sio miaka mitatu, ni madirisha matatu.
Madirisha matatu. Haya sasa madirisha matatu, tunavyojua timu zetu za Bongo, mabingwa wa kila dirisha kusajili.
Kusajili kila msimu, kila dirisha.
Kila msimu kusajili tena tunaweza kukutana na sajili wachezaji hata 10 na ngapi.
Dirisha moja mwaka 2019 2020 dirisha moja walisajili wachezaji 22, 22.
16, 22. Sasa wanapigwa bani kutoka kusajili madirisha matatu. Ndugu yangu, tutatafutana kwenye corridor. Bana, uongozi wa klabu hiyo ya Yanga umewashusha pressure mashabiki wake kuhusu swala la kufungiwa na FIFA kufanya usajili kwa muda wa misimu mitatu mfululizo. Na imeelezwa kuwa Yanga imefungiwa kufanya usajili kwa kutolipa deni la mchezaji wao wa zamani Hamisi Tambwe ambao ni la mshahara wake pamoja na fedha za usajili. Na kwa mujibu wa Tambwe mwenyewe amesema kuwa amepewa taarifa na mwanasheria wake ambaye imeelezwa kuwa Yanga amemzuia, yani yeye ameelezwa tu, ameambiwa na anasema hana shida. Sasa Mzee Nugas ambaye ni afisa uhamasishaji wa Yanga anasema deni la Tambwe ambalo ni shilingi milioni 41 anazodai zitalipwa ndani ya muda mfupi na wana Yanga wasiwe na hofu. Swali, muda wote walikuwa wapi? Nimemsikia akifanya mahojiano na chombo kimoja cha habari hapa nchini, anasema kwamba Yanga chapa GSM, Yanga SportPesa, Yanga tuna yani pesa nyingi sijui na nini. Nikasema hivi, kwanza cha kwanza aitoe ili kwa nini swala aitoe GSM aiweke pembeni, SportPesa aiweke pembeni, kwa sababu wakati wako na Hamisi Tambwe GSM haikuwepo.
Ndio.
SportPesa haikuwepo. Kwa Yanga wanatakiwa walipe hizo pesa. Wasianze kuzungumza zungumza sijui na nini, walipe hizo pesa. Kama wanaona wanaweza na hizi tamba anazozitoa mzee Nugazi, kwa nini hawakulipa mapema mpaka tunafikia hapa? Maana mnaweza mkalipa lakini bado FIFA, unajua FIFA hawapendagi kusumbuliwa.
Hapana.
FIFA hawapendagi kusumbuliwa na sisi na hata wewe wago unasemaga kwamba sisi tuna mpira wetu huku. Sisi tuna mpira wetu. Lakini sasa
Tumefuata wenye mpira wao. Yanga kama ambavyo wamesema, kwanza wameshakubali kwa sababu Nugazi asubuhi alikuwa anarukaruka, hatujapata taarifa, tunaziona tu kwenye mitandao, lakini uzuri wa bahati wameconfirm kwamba taarifa wameipata na wamesema kwamba watalipa. Kwa hiyo cha msingi ni kulipa. Haijalishi italipwa na GSM, SportPesa, Taifa Gesi, lakini cha msingi anatakiwa ile pesa ilipe, then Yanga ndio atakuwa confirmed kwamba wamelipa. Na kwa sababu inawadhamini na kama GSM ambao jana kwenye Mwananchi Media Day walisema watashirikiana na Yanga kwa 100%. Hili nalo ni la kwao kwa sababu inaoenda kudondoshwa, inaoenda kupakwa matope ni chapa ya Yanga ambayo wao GSM wanapigania kuiboresha na kuingarisha mbele ya jamii za kimataifa. Kwa hiyo kama itaonekana milioni 41 ambayo kuna vipesa vimeongezeka imefikia milioni 44 kulingana na utaratibu, kwa sababu waliambiwa walipe milioni 41, then Yanga wakakata rufaa. Kwa hiyo rufaa yao ndio imekuwa denied. Kwa hiyo inalazimika walipe na za gharama tena imeongezeka milioni 3 zinakuwa milioni 44. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa kuzilipa hizo pesa. Na uzuri wa bahati wameshasema watazilipa na wameanza mchakato. Kocha msingi kuepuka kutokusajili kwa madirisha matatu, Yanga lazima walipe. Lakini bahati mbaya kuna taarifa zingine zimezuka mchana kwamba kuna wachezaji wengine baada ya kusikia Tambwe anaelekea kulipwa pesa yake, na wao wanaanza kuangalia namna gani waipeleke Yanga FIFA na wenyewe walipwe stahiki zao.
Kuamsha. Watafute tu wanasheria wanao.
Kwa hiyo cha msingi mimi nadhani kabla hawa wachezaji nao hawajaenda huko, GSM, SportPesa, Taifa Gas na Yanga wenyewe wakae chini na hawa watu wazungumze nao, waangalie namna gani ambavyo wanaweza kasort out hivi vitu ili chapa ya Yanga isiendelee kuchafuka, kwa sababu hakuna binadamu anayependwa kudaiwa na hakuna deni ambalo linaleta heshima, ila linadhalilisha tu.
Hili swala limekuja kufichua hata mambo mengine ambayo hatuyafahamu, tutakuja kuyafahamu. Maana swala la mikataba lakini pia malipo Ya kubabaisha limekuwa sana katika hizi timu mbili. Yaani usizungumzie Simba tu peke yake, Tanzania, timu zote za Tanzania.
Sio mbili tu, sio mbili tu. Yaani timu ambayo haijawahi kukutana na matukio haya Tanzania ni moja tu. Azam ndio haijawahi kukutana na haya matukio.
Kwa sababu kidogo wao wanajielewa. Sasa mimi kitu ambacho nakiangalia hapo, sambamba na kuchafua taswira ya soka la Tanzania, kama wapo wengine na wameshaanza kuinuka kwamba na sisi tutaenda, huoni kutaibuka mpasuko ndani ya Yanga na huenda hata GSM watakana kufikiria tunakaa tunawalipa watumishi ambao walitumika awamu iliyopita enzi zile, si tunawalipa sasa hivi
Unajua GSM hawezi kufikia hatua kufanya hivyo kulingana na weledi waliokuwa nao, kwa sababu wao wanapambana kuiweka Yanga sehemu salama. Kwa kuiweka Yanga sehemu salama ni kuhakikisha unaisafisha brand ya Yanga ili iwe safi. Na moja kati ya mazingira ambayo yatakuonesha wewe unaisafisha Yanga iwe sehemu salama ni kulipa madeni, haijalishi ni ya mwaka gani, kwa sababu inayodaiwa sio Yanga. Yaani pale hadaiwi kiongozi yeyote yule aliyepita, inayodaiwa ni Yanga na GSM inaifadhili Yanga. Kwa hiyo kama hawataki Yanga ichafuke, ni lazima walipe haya madeni, kwa sababu anayedaiwa pale sio Manji, sio Mwesigwa, yani sio kiongozi na yeyote yule ambaye amewahi kupita ndani ya Yanga, ila ni Yanga ambayo ndio ambayo imeshikiliwa na GSM kwa wakati huu. Kwa hiyo kwa namna yote ile itakavyochafuka Yanga kwa madeni haya na GSM kwa namna moja au nyingine itakuwa inachafuka, kwa sababu asema oh, hao walisema watafanya kila kitu kwa 100% watashirikiana na uongozi. Why leo timu inafungiwa kusajili na kipindi wao wapo? Wanashirikiana na Yanga kwa namna gani?
kwa namna ipi?
Kwa hiyo GSM, SportPesa, Taifa Gesi, yale maji they are responsible kupay.
Wanatakiwa walipe milioni 41.
Yeah, wanatakiwa walipe milioni 40, na kuna wachezaji wengine watano ambao haijajulikana ni kiasi gani, ambao probably ikichea sana inaweza kufika kwenye 100.
Hivi unafikiri Yanga walikosa hizo pesa za kumlipa ama ni tabia ambayo ishaota mizizi kwamba kuna pesa baadhi ambao hatuwalipi wachezaji na hawaendi kokote, lishazoeleka?
Baada ya kuondoka kwa Manji, Yanga haikuwa na uwezo wa kumlipa hata mtu milioni 10. Haikuwa na uwezo huo. Kwa hiyo hakukuwa na uwezekano ambao Yanga wangeweza kulipa ile deni kwa wakati ule ambao viongozi ilikuwa na, ili wachezaji wacheze, ililazimika mashabiki wapitishe bakuli ili waweze kupewa chochote baada ya mchezo, wanapewa posho. Kuna wachezaji walikaa miezi mitatu, miezi minne hawajalipwa. Na hii deni ambayo anaidai Tambwe ni sehemu ya mishahara ambayo alikuwa anaichezea Yanga. Kwa hiyo it's obvious sio yeye tu, kuna wengine ambao wameamua kukaa kimya, huenda kwa sababu ni Watanzania, wanaamua kuilindia heshima ya Yanga.
Uzalendo eti?
Yes. Kwa hiyo wanaamua kuilindia heshima ya Yanga, hawajafikia huko. Lakini sio Tambwe tu, kwa sababu kama ilikuwa nafikia hatua timu inaweza kaenda miezi mitatu hawajawalipa mishahara wachezaji, wanakuwa wanawalipa posho, tena posho ambayo imechangishwa na washabiki viwanjani. Hautegemei kuona kwamba Yanga itakuwa haina deni. Kwa hiyo kilichotokea ni kwa sababu Yanga alikuwa anapitia wakati mgumu baada ya Manji kuondoka. Kwa kile kipindi ambacho alipitia wakati mgumu ndio hichi kipindi ambacho Yanga wamepata madeni. So ujio wa GSM na viongozi wengine walirithi yale madeni ya mishahara yote ambayo wachezaji waliopita ndani ya Yanga wakabaki wanadai, wanatakiwa wailipe. Kwa hiyo haijalishi ilikuwa ni kipindi gani au ilikuwa ni lini, inatakiwa walipe. Ni sahihi Yanga iliyokuwepo kabla ya ujio wa GSM haikuwa na uwezo wa kuaccommodate mishahara ya wachezaji waliokuwa wanaitumikia Yanga, ndio maana imebaki na madeni.
Haya, kuhusiana na sakata hilo, hivi Lunyamila walimlipa pesa zake zote?
Lunyamila atakuwa hana deni kwa sababu yeye amestaafu kabla ya Manji kuja, na baada ya Manji kuja Yanga ilikuwa safi. Kwa hiyo hana deni.
Unajuaje?
Si angesema
Kama la Tambwe limezibuka juzi,
hapana, la Tambwe lilikuwa linafahamika, ni kwa sababu tu kuna wakati Yanga walijifanya kiburi, sisi hatulipi, kwa sababu Tambwe amezungumza mara nyingi.
lakini lilikuwa lizungumzwi. Kuna wangapi wamenyamaza kimya? Kuna wangapi wamenyamaza kimya?
Hata Zahera, unaona Zahera alilalamika, sijui kwa sababu labda alikuwa kocha, alikuwa anadai kama milioni kama 45 na yeye nadhani.
Zahera pia alikuwa anadai pesa nyingi.
Alilipwa yeye mapema, hajaenda FIFA. Kwa Tambwe sijajua, labda kwa sababu ni mchezaji na wachezaji labda wamezoea kuwadhulumu wachezaji wa Kitanzania, wakafikiri labda na Tambwe atakuwa mwepesi.
Si kwa sababu alimlipa. Bana, hebu tutoke kwanza Jangwani.
Kwa
Ila pesa wafanyeje?
walipe dawa deni kulipa.
Dawa ya deni ni sio kukimbia deni.
Kuna mtu mmoja amesema hivi, Simba ni wadaiwa afu Yanga ni wadaiwa.
Kwa ni wale wale.